Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Waamuzi sura ya 7 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, utakuta habari ya shujaa mmoja anaitwa Gideon. Mungu akamtokea kwa ajili ya kuwaokoa Israeli na mikono wa Midian. Wakati Gideon anataka kwenda vitani, maandiko yanasema wakatokea Israeli wengi na watu wengi walio tayari kwenda vitani pamoja naye. Lakini Mungu akamwambia hapana, watu ulionao ni wengi sana. Akampa zoezi moja. Interview ya kwanza akawaleta katika eneo hili unaloona nimesimama hapa. Maandiko yanasema wakachujwa wakafika watu 700, wakachujwa tena wakafika watu 300. Wakaenda watu 300 kupigana na jeshi kubwa sana, na ndivyo Gideon aliposhinda na Israeli ikawa na amani. Hii inatufundisha nini? We may have a lot of experience, but Mungu anataka kujitukuza yeye mwenyewe. Popote pale unaponifuatilia, sijui ni Wamidiani ni gani ambao wanatesa maisha yako, sijui ni hali gani unazopitia kwenye maisha yako ambazo zinakuonyesha kwamba unahitaji nguvu kubwa sana, unahitaji uwezo mkubwa sana, unahitaji maarifa mengi sana. Ni kweli yamkini unahitaji vitu hivyo, lakini unatakiwa ukumbuke si kwa majeshi wala si kwa silaha, ni kwa Roho wa Mungu. Mungu alimsaidia Gideon mahali hapa akapata majeshi atakayoenda kupigana na Wamidiani. I pray for you wherever you are in the name of Jesus Christ. Wale Wamidiani wanaokutesa, zile hali zinazokutesa, nikiwa kwenye eneo hili ninatamka nguvu ya kishujaa ikufikie, nguvu ya kishujaa ikufikie, ukawe shujaa kwenye hiyo familia, ukawe shujaa kwenye hilo taifa, ukawe shujaa sehemu mbalimbali, na Wamidiani hao unaowaendea ukaweze kuwashinda na kuwaangusha kabisa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Father, we give you glory in the name of Jesus Christ. Tunakutukuza na kukuinua kwa sababu e Bwana, kwa utukufu wako rehema zako zitaonekana in the name of Jesus. God bless you. See you next time and shalom.